TV3. TV3. Game on.
Kwanza mimi niwapongeze sana wanayanga ambao wamekuja leo Benjamin Mkapa, na niendelee kutoa rai yangu kwa mashabiki wote wa Young Africans. Msimu huu wenyewe wote mmeuona. Huu msimu ni mgumu kwelikweli. Huu msimu hatutakuwa na mafanikio kama sisi hatutaamua kupambana pamoja. Wachezaji wafanye majukumu yao, viongozi wafanye majukumu yetu, na wanachama na mashabiki wafanye majukumu yao. Huu mtindo wa kuishangilia Yanga kwenye magrupu ya WhatsApp upitwa na wakati, tuuache. Mtu kama uko Dar es Salaam, njoo uishangilie timu yako hapa. Wachezaji hawa wanakuhitaji mno. Huu msimu sio msimu wa kutegeana kwamba tawili liende sisi tubakie nyumbani. Tujeni wote viwanjani kwa sababu timu inatuhitaji kupambana. Hatuna mtetezi mwingine sisi kama Yanga zaidi ya wanachama wetu. Wakipaza sauti yao, wakishangilia, mambo yanakuwa mazuri, player wanakuwa motivated, tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zanguni na niwakaribishe tena Novemba 5. Tutakuwa na shughuli nyingine. Hatujawahi kuwa na hofu ya kukutana na timu yoyote ile hapa Afrika. Sisi kama Yanga hatujawahi kuwa na hofu ya kukutana na timu yoyote hapa Afrika. Hayo ambayo umeyasema ni matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu yalitokea kwenye mchezo wa marudiano la season kwenye ligi, ikatokea pia mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii ambao walishinda kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Sisi kama Yanga tumehesabu dakika zile 180 kama sehemu ya funzo. Tulichojifunza mtakiona Novemba 5, wala msijali. Nimekuambia tulichojifunza kwenye dakika hizi 180 mtakiona Novemba 5, wala msiwe na haraka.
Ni kama Simba wamejipata hivi kamwe. Wanacheza mpira mzuri sasa hivi kwa maneno ya mashabiki wa Simba kwamba lazima kitaeleweka.
Sasa hayo maswali mpelekee Ahmed Shehe. Mimi nahusika vipi na Simba kujipata?
Kwako kama Yanga sasa pengine kuna hofu.
Nahusika vipi mimi? Wewe hujaona Yanga amejipata? Wewe hujaona? Sasa kama Simba kajipata mimi nanusu nini Shehe? Wewe hujaona Yanga amejipata?
Sijaona.
Hujaona bado? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe njoo njoo. Bwana amenipa raha, wewe nikupatie kidogo.
Mwenyewe nilikuwa na
Unajua Azam walitangaza kwamba mechi za msimu huu ni bure. Lakini leo kwa mshtuko mkubwa saa 6 mchana wakaweka viingilio. Wakataka kupunguza watu uwanjani, wakajua kwamba itawasaidia. Tushikilie hapa hapa wananchi. Hapa hapa. Ili sasa bwana aendeleze. Amalizane na Yanga aanze na Mungu.
Ali wanasema hiyo bure ambayo wameiweka wale mashabiki wakiingia wanaenda kuwazomea. Ndio maana
Sisi kwenye mechi za Azam huwa hatuendi kuifuata Azam. Kuna mtu tunamfuata. Kwa hiyo zamani atauona hapa Novemba 5, wala asiwe na wasiwasi. Yaani sisi katika mechi tunaisubiri ni hiyo ya Novemba 5, wala tusiwafiche. Wao warukeruke, lakini wajue ndio staili ya Marage. Ni swala la muda tu kuiva. Tutakutana hapa Novemba 5 inshallah. Wala maneno yasiwe mengi. Wao waendelee kuongea, watambe, hawatambui na ina nini. Hapa mbungi itapigwa. Nafikiri mbali basi shehe. Sio mbali. Haya ni kesho kutwa tu hapo. Wataingia hapa.
Na kesho na shughuli wana EF hapo.
Haiwezi, hiyo haiwezi kuwa shughuli. Haiwezi. Na sisi kama Yanga mechi ya kesho kimsingi hatuna haja ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye maombi. Itakalotokea lolote tutalifurahia. Tokea sare tutafurahi, akifungwa Simba tutafurahi, akifungwa Ihefu tutafurahi. Yote tutafurahia sisi.
Kesho furaha lazima.
Hatumshirikishi Mungu kesho kuomba lolote. Tutakaa kimya. Hapana. Na nimewambia wazee wangu wa Yanga kesho Ihefu wasifanye shughuli yote, wawaache.
Au ndio haiwahusu.
Ihefu kesho akifungwa tutafurahi, akipata sare tutafurahi, akishinda tutafurahi.
Kwa daktari leo kuwepo leo inasemekana kidogo labda.
Daktari ametangulia chumba cha operation kabisa. Tangulia.
Unajua unamzungumziaje Skudu? Kaingia dakika chache lakini kazungusha watu kweli kweli, namba 6.
Siku tulimwambia kwamba leo tumeitenga hii siku maalum kuwa Furahi Day. Na mwalimu baada ya kupata goli mbili akaangalia bench akamwona waziri wa raha, akaambia kijana nenda kawape raha wa Tanzania, na tumeenjoy. Tumeenjoy. Chukua mtu mmoja pamba kizunguzungu, mtu chini. Sasa mambo gani bana? Kwa hiyo sisi Skudu ni waziri wa kazi maalum, sasa tumuongeza. Ni waziri wa raha na kazi maalum. Kitokea muda watu wamenununa kama vipi? Ndio tumemwalika naibu waziri mkuu hapa, si ndio bwana?
Ndio.
Hawezi kuondoka kwenye mechi hajafurahi. Tulikuwa tumekaa sisi VIP tulimuona naibu waziri mkuu alivyokuwa anafurahi. Akamuuliza engineer, huyu nani huyu? Akaambia ndo waziri wa raha huyo. Akamwambia mpeni tena mpira, aliongea hapa, mpeni tena mpira, akamwambia ah, uko hivyo sasa mheshimiwa. Akataka tena burudani. Wewe ushika kila mpira apewe Skudu shehe kwa sababu ya raha.
Kwanza niwapongeze wachezaji wetu kwa kuhakikisha kwamba kila mmoja naye anachagua siku yake mwenyewe. Tulianza kuwachagulia, sasa kila mmoja anachagua mwenyewe siku yake. Kwa hiyo ni jambo zuri na kubwa, lakini kiujumla ni kuonesha kwamba kikosi chetu hakina reliance ya mtu mmoja na ni kikosi ambacho Yoyote ambaye anapewa nafasi anaweza kutupatia alama tatu, na ndio maana tumekuwa tuna wafungaji wengi. Ukiangalia msimamo ule wa wachezaji wanaoongoza kwa magoli, nadhani sisi ndio tuna wachezaji wengi kuliko timu yoyote katika ule msimamo, na kinathibitishwa na kudhihirika katika haya ambayo tunayaona yanatokea uwanjani kutokana na wachezaji wetu kufunga zaidi ya goli moja katika michezo ambayo wanakuwa wanafanikiwa kufunga. Malengo yetu tangu msimu huu unaanza ni kuhakikisha taji hili ambalo mpaka muda huu liko makao makuu ya mataji Tanzania Jangwani linaendelea kusalia Jangwani, na hatuna hofu kwamba hilo litaenda kutimia msimu utakapokuwa umetamati mwishoni mwa msimu huu, na tunaamini tuna kikosi ambacho kina uwezo wa kuhakikisha hilo linakwenda kutimia. Wenzetu wametutangulia alama tatu, lakini hatuna shaka tunakwenda kukutana nao tarehe 3. Tunaanzia hapo kuzishusha hizo alama tatu, na safari sasa ya kwenda kulizuia kombe letu lisiondoke Jangwani itakuwa imekamilika. Kwa hiyo tunapokwenda mchezo wa dabi, wananchi wajitokeze kwa wingi.
Pengine matokeo haya ya leo, ushindi huu unaashiria kitu gani kuelekea mchezo ujao dhidi ya watani zenu?
Siku zote tumekuwa tuhakikisha tunacheza mchezo tunapata ushindi, sio tu kwamba leo kwamba tunaashiria chochote. Hata hiyo tarehe 5 sisi tutakuja hapa na tutaibuka na ushindi. Ndio maana nawaita wananchi popote walipo hakikisha tarehe 5 wanakuja kwa wingi, tushangilie kwa pamoja ushindi. Lakini kiujumla wachezaji wetu, walimu pamoja na technical bench nzima wamejiandaa pamoja na sisi viongozi kuhakikisha burudani ambayo imeonekana leo hapa uwanja wa Taifa itaendelea kupatikana kwa wingi, na tunaanza tena tarehe 5 kwenye mchezo wetu wa dabi.
Dabi ya tarehe 5, mashabiki wa Madunduka ni aheri wasije uwanjani, watu wachie wenyewe uwanja wetu. Yaani hiyo mimi nawaambia ukweli.
Kwa hiyo uwanja wako wenyewe mnaujaza wenyewe.
Yaani watu waachie, yani eneo hili lote la Benjamin Mkapa tudiae wenyewe, tuiadhibu timu yao waondoke. Ila kama wanataka kufanya ile kazi ambayo naibu waziri alikuwa anataka waajiri watu waje, wataajiriwa ile kazi ya kung'oa viti, kwa sababu viti vya uwanja wa Taifa vinatakiwa vibadilishwe, na badala ya kuwalipa watu kuja kuving'oa, ni bora Madunduka waje hiyo tarehe 5 tuwapige chuma alafu wang'oe viti.
Mmewaita kabisa.
Yaani waje wafanye kazi ya kung'oa viti, sio kuishangilia timu yao, kwa sababu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 hakuna tukio ambalo watashangilia zaidi ya kuokoa mipira.
Sasa ukiangalia kwa kikosi cha leo, uwezo wa leo kuelekea mechi ya tarehe 5, nahisi wanaweza kupambana pale kati.
Hiyo ndo Yanga. Yanga ambayo ina uwezo wa kufanya rotation ya kikosi na watu wote wakaenjoy soka. Kama umeona vizuri, Young Africans leo kaingia Zawadi kapiga full time. Umemwona Fizz Con kacheza na watu wanaenjoy. Burudani hazikosekani, kila ambacho tunakitaka kinapatikana. Lakini kwa wenzetu hicho hakiwezi kutokea. Nimekutolea mfano tu kwenye sajili zao za msimu uliopita walipata Moses Phiri. Msimu huu ndo kidogo Ngoma kaingia kwenye kikosi na Che Malone Fondoh. Hawajasajili wachezaji wawili ujue. Wamesajili wachezaji zaidi ya 10, akina Chilunda hao wanakamkeka na kina Bocco. Yaani mtu anayekuwa mkeka na Bocco. Kweli? Unasajili kipa anaenda kuwekwa mkeka na under 20 alisalimu kweli? Ndio ujue yani wale wana matatizo. Walikuwapo wanasajili kwa maneno. Kuna mmoja alikuwa anasema Onana na baby yule Onana yule.
Yanga yetu pila pasi, yani ni kama Barcelona mnaijua. Kwetu hapati nafasi hata pointi kuichukua. Twawaambia makapi kapi Yanga ndoto toa kishua. Mama nuni mwaka kizazi Yanga yetu kwenyanyua. Tumwombe Mola Yanga yetu shike kasi. Tucheze mpira nzetu atambe na mabasi. Dar es Salaam Young Africans, there's no any team can compare with us. Pila linalopigwa Yanga babu kubwa. Pila linalopigwa Yanga babu kubwa. Pila linalopigwa Yanga babu kubwa.
Watoto wa kishua.
Babu kubwa. Sisi I love you Yanga. Mwa. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Nyanga nyanga, umia sasa umia. Unaumia ukiwa katika pose gani? Unaumia ukiwa katika staili gani? Unaumia, unasonya ukiwa maeneo gani?
Mchezo dhidi ya Singida sasa.
Acha niwape mama, ndo nakuja huko. Acha niwaambie hawa Madunduka, acha niwaambie makolo, masuala ya kutusonya sonya. Yanga inafunga goli la kwanza. Yanga inafunga la pili. Mnatusonya nini? Tunajing'ata sisi uwanjani, badala sisi tushangilie, tuipe support timu yetu, tunajikuta tunajing'ata ng'ata. Punguzeni kutusonya. Madunduka FC, punguzeni kutusonya Yanga inapocheza. Yanga anapiga chuma la kwanza, anafunga.
Yanga tawazeesha kabla umri. Mara kila goli wamekunja sura. Mara la pili. Namshukuru leo tumeshinda mbili. Yaani tungeendeleza ule mtindo wa 5-5, tungekuwa tunakutana na watu mtano, huyo mzee kijana. Sisi hao Singida Big Star alikuja amepamia, lakini sio yeye. Wale wa pembeni wa Mbeya Mbeya wale. Yamekaa pembeni anasikilizia Yanga leo anacheza kwa Mkapa. Hela kwenda hizi goli nao za Singida hizi. Diarra anaitoa ile.
Kina nani hao walikuwa wanasikiliza?
Hao wanasikilizia kwenye redio. Mmoja akataka, wengine wanataka kupiga, wanagombana na redio tu.
Wakina nani? Nani? Yaani ni nani?
Ngoja sasa kuchekesha lile goli la Max la kwanza.
Magoli pia walikosa.
Walikosa Singida au Yanga.
Yanga.
Sawa, sasa dada unataka hivyo unajisikiaje ukija kwa Yanga unakuta vijana wengi, alafu ukienda kwa Simba unashangaa wazee watupu. Watu Yanga ikishinda kila siku 5-5 tutawazeesha, watazeeka kabla umri. Kwa hiyo tunashinda 2, sometimes tunashinda 3-2, 3-2, sometimes tunashinda 1-0 hivyo. Tuna balance zile 5-5 unakumbuka.
Kwa mlikosa makusudi kuwasamehe.
Watu wakicheza tulivyoshinda mechi 5 5 5 wakicheza wao wakaanza tukaona hata amani ya taifa sasa ingepotea.
Kumbuka.
Kwa sababu mijitu wakija uwanjani Tanzania wamekuja kwenye vita.
Kesho mtani kesho yuko hapa na Ihefu.
Wanalalamika.
Amuombei kuliko kuta.
Mimi mtani simuombei. Sijui huyo Yefu simuomboi, muomboi, sijui homboi. Simuombei, watajuana wenyewe. Yaani wale wote pwagu na lipwaguzi. Wao waje wapwaguane hapo watajua wenyewe.
Ndio wale.
Washinde makolo shauri yao, wafungwe shauri yao, hainihusu, hainishughulishi, hainisumbui. Kwa hiyo watajua wenyewe. Mimi ni Yanga, mimi naangalia chama langu. Kwa hiyo shauri yao bwana. Mimi taendelea kuisupport timu yangu na leo shughuli imeisha, waje kwa pwagu na pwaguzi, wacha waje wahangaike. Mimi nasubiri tarehe 5. Yes, Clement Mzize anakwenda kutunyanyua hapa tu. Clement Mzize, najua unanishangaa na wewe mwana unayefuatilia hii clip utashangaa. Huyu kwa nini anasema hivi? Just wait tarehe 5 njoo uone. Yaani hii Yanga inaweza kafanya mchezaji yote akawa ndio mfungaji wa mechi hiyo. Unaweza ukashangaa siku moja unashangaa Djigui Diarra ndo anaibuka mchezaji wa kutupa point 3 hapa katika Benjamin William Mkapa uwanja wote. Sisi au Dar es Salaam Young Africans, I'm finish, punguzeni kutusonya sisi hapa. Redio kule kofi.
Nani sasa?
Utaiumiza mikono yako bure, utakunja sura bure. Wewe relax, cheza mechi zako, shinda. Pressure pressure kwa Yanga nini? Ngandembe za nini? Tulieni. Yanga anamfumua Singida, mnaanza oh, sijui yule ndugu yake yule nani. Sisi tuna ndugu na Singida tangu lini? Wapi? Saa ngapi? Kwa mkwapi kwapi maji ya kijana utapita wapi? Wao ulishaona ile Singida sijui Fountain Gate. Huku the Young Africans. Sasa Young Africans na Singida wapi na wapi? Wamecheza na nani hao? Haya, huyo Lambalamba. Lambalamba naye ni nani yangu? Tumemshona. Huyu naye kashonwa. Sasa
Tarehe 5 sasa mnakutana na mtani hapa dimba la Mkapa. Simba Sports Club.
Tarehe 5 kwanza naiona game hii inaenda kuamliwa na mchezaji wetu ambaye wamekuwa wakimbeza beza sana, Clement Mzize.
Wacha.
Wewe katae shauri yako.
Sijakataa.
Ukatae shauri yako, kubali shauri yako. Clement Mzize anakwenda kutupa heshima, na ndipo ile ofa sasa waliokuwa wanamtaka wale Bayern Munich walikuwa wanamhitaji,
Inatekelezeka.
inaenda kutekelezeka, kwa sababu huyu Bakari Nondo Mwamnyeto pia tuna ofa.
Wapi?
Manchester United wanasema wamuelewi Maguire, wanataka Mwamnyeto akachukue nafasi ile.
Akachukua nafasi ya Maguire.
Yaani ukatae ndio hivyo, kubali ndio hivyo. Yaani hizo ndo na kutonya mimi. Kwa hiyo mimi nimwambie
Sasa kwa kiwango cha leo hapa, mechi ya tarehe 5 mnachomoka vipi? Kosa kosa zilizotokea pale kati, ukiangalia pia uwezo wa Konkoni.
kukosa kosa sisi au kukosa kosa wa Singida.
Yanga pia yapo mmefunga, mmeibuka na ushindi mnono, ila ushindi mnono dhidi ya Singida Fountain Gate hapa dimba la Mkapa. Una neno gani, unawaambia nini tarehe 5 dhidi ya mtani hapa hapa?
Sisi tumemaliza. Sisi tulichokuwa tunataka tukae kileleni kwanza, wakati tunakutana na mtani tuwe tumeondoka na matokeo mazuri. Tayari unaona magoli mawili, tunaongoza ligi kwa alama 6.
Tunasubiri kesho Dunduka acheze tupate matokeo yake, lakini kitu kikubwa ambacho sisi tulikuwa tunakitaka tuingie kwenye dabi tukiwa tumeondoka na matokeo mazuri, na njia nyingi sana za dabi ambazo wenzetu wao wanazipita kwenye matokeo ya hivi karibuni, yani kama ile mechi ambayo wametufunga goli 2, kuna njia ambazo walikuwa wamezipita ambazo tayari sisi tumeshazijua, tumeenda kuzika zile njia. Wameplani njia nyingine tayari, na zile njia nyingine tumeenda kuzifukia.
Njia zipi sasa hizo?
Wana njia zao za panya ambazo wanazitafutia matokeo. Yaani baki za njia moja tu. Si umeelewa? Leo mikakati yao ilikuwa ni Khalid Aucho aondoke na yellow card ya tatu, ili mradi tu waseme kwamba Khalid Aucho na Mudathir haya basi hawatakuwepo kwenye dabi. Lakini Mudathir leo kakichafua, kama hukumu ikitoka basi ile hukumu ambayo wanadai kwamba ya Mudathir na Faisali, basi Khalid Aucho atakuwepo kwenye dimba na kina Max Nzengeli na kina Pacome Zouzoua. Sisi tunajua njia ambazo wao wanapita. Yaani wao wakati wanaamka wajue kabisa wanaongea na Osman Bey. Yaani wao ni Wamongoli, wanalowaza wao, sisi tushawaza mara 1000.
TV3, TV3, Game On.